Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaka yangu na mdogo wangu, unavyopendeza ni kwa sababu ya mdogo wangu aliyoko karibu yako hapa. Na ninakushukuru sana mdogo wangu kwa kuhakikisha unampa peace of mind mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo pia tumpongeze mdogo wetu tuliokuwa naye hapa, tumpongeze sana. Ndugu zangu, tulipoambiwa kwamba walivyokuja wenzetu wa ili tamasha Mwanamke Shupavu 2025, tukaamua sisi tutumie fursa. Ni kweli tuliamua kutumia fursa kwa sababu waathirika wakubwa wa kupikia kuni au mikaa ni wakina mama. Tukaamua tutumie fursa hii kwa ajili ya kuja kuongea na wakina mama wenzetu. Na kwa bahati nzuri mimi kama mkurugenzi wa kanda ni mama mwenzenu. Ninafahamu na ninaelewa madhara tunayopata kwa sisi tulioko mjini. Inawezekana tunapata zile fursa, lakini kuna ndugu zetu ambao wanaishi kule vijijini. Tukaona tuje kwanza tupate networking, tutaongea na nyie, tutapata marafiki wapya, lakini pia tutaelezana tutumie nishati gani kwa ajili ya mapishi. Ninawaomba kina mama wenzangu, wale tulioacha vijijini tuhakikishe nao wanatumia nishati safi. Na mimi kwa sababu naiwakilisha TANESCO hapa, ninaamini nishati safi jikoni ni umeme. Ninafahamu nishati safi ziko nyingi, ikiwemo gesi, ikiwepo kama unaweza kutumia, nashindwa kujua Kiswahili chake, lakini biogas. Lakini ninataka kuhakikishia umeme bado ni nishati safi jikoni kwako. Lakini kama nchi ninakumbuka mwezi wa 4 Head of States, wakuu wa nchi za Afrika walikutana pale jijini Dar es Salaam. Tanzania tukapewa lengo, na hili lengo si la TANESCO. Lengo lile alipewa Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, mama mwenzetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba ni lazima sasa hivi Watanzania watumie nishati ya umeme, kwanza kwa kuwasha nyumba zao, lakini pili watumie nishati safi ya umeme nishati safi kwa ajili ya kupikia. Nilikuwa mmoja wapo wale watu ambao walichaguliwa kuandika ile pepa kwamba Tanzania tutafika vipi pale. Wewe ndugu zangu, niwaombe sana. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako. Kama wanawake wote tulioko hapa, tuwe mabalozi wazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika majikoni kwetu. Lakini pia tuhakikishe kwamba kila nyumba ambayo ikishakuwa tayari imejengwa, TANESCO nimeshawapa jukumu lao, na sisi tunakutana mara kwa mara kwamba kwa mkoa wa Kilimanjaro mwaka huu ni lazima tuunganishe wateja 90,000. Ninaomba kina mama mtusaidie, nyumba zikishajengwa mfanye wiring. Swala la umeme utafikaje tuwaachie TANESCO. Na kasi yetu ni kubwa sana. Kasi yetu ni kubwa sana. Tutahakikisha tutapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa mzima, kuanzia kule Tanga, tutakuja Kilimanjaro, tutakwenda Arusha, tutakwenda Manyara. Hiyo ni kanda ya kaskazini, kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka wa 2030, ukisikia Mission 300 ina maana kwa Afrika mpaka mwaka 2030 inatakiwa nyumba 300 za Waafrika Ziwe zimepata huduma ya umeme. Lakini kwa Tanzania ikifika mwaka 2030 nyumba milioni 8.3 ziwe zimepata huduma ya umeme. Lakini sio kupata huduma ya umeme peke yake, ni kuhakikisha hawa kina mama warembo hapa wamependeza sana, wasipate matatizo ya macho, wasipate matatizo ya vifua. Sio wao peke yao, wao pamoja na wapendwa wao, pamoja na familia zao zilizopo mjini na zilizopo kijijini, kuhakikisha kwamba wanatumia nishati safi kwa jikoni. Ninafahamu leo si siku ya kuongea sana. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ninawaomba kwenye matatizo ya umeme, sisi ndio suluhisho lenu na tuko tayari kuwahudumia wananchi wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini. Asanteni sana.